Sagana Muslim TV, dini ya Kiislamu tunajivunia sisi wote Waislamu.
Jazakallahu khair. Mashallah, maneno mazuri na tumefaidika, tumenukuu baadhi ya mambo kwa mwanadamu asije akawa kuwa apata maziwa asikose kufuga ng'ombe. Vipi utafuga ng'ombe na hali ya kuwa maziwa anapata? Tumeelezwa. Kwa hiyo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam asema vijana ambao wana uwezo wa kuoa kisha wasioe, aliwafananisha na maaskofu, uzabukum shirarukum, vijana ambao waingie ndani ya ndoa wanakuwa ndio washari zaidi, sababu wanadamu wana vichwa viwili, mwanamume kisimama kimoja, kingine hakifanyi kazi, lakini hatutarudia hapo. Insha-Allah tutamwalika Ustadh Ramadhani Njuguna atuwasilishe maudhui kuhusiana na tauhid. Sheikh Ramadhan kutoka Embu atatuwasilishia maudhui kuhusiana na tauhid.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، خلق كل شيء فقدره تقديرا، وقال في محكمه تنزيله: إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا. إنا هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا. إنا هديناه السبيل إما شاكرا أو كفورا. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الصادق الوعد الأمين. أما بعد، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tufahamu hakika al-imanu bil qada wal qadar, hakika ni juu ya kila mtu awe na imani, juu ya kila Muislamu ama mu'min awe na imani ya amri ya Allah subhanahu wa ta'ala na anayo yakadiria. Na hii ni moja katika nguzo za imani sita ambazo kabainisha Mtume sallallahu alayhi wasallam biqaulihi al-imanu an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'minu bil qadar khairuhu wa sharruhu. Na vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar, hakika sisi kila kitu tumekiumba kwa kukadiria, kwa makadirio.
Na ilmu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana habari na maumbile yote na uwezo wake kabla hata hayo maumbile hayajakuweko ama venye kuumbwa. Halitokei tukio lolote ila ana habari nalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na akalikadiria na akataka liwe. Na yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala analolitaka linakuwa, alitakalo linakuwa, na lile ambalo halitaki haliwi. Na hiyo ndiyo amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii kadar, hii imani ya kuamini kudura ama amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ikipita, imegawanyika katika daraja nne. Ya kwanza ni kuamini hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayo elimu Mwenyezi Mungu na vyote kabla vitu vyenyewe kuweko, kabla ya maumbile kuweko. Ya pili, al-imanu ni kuamini hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameandika kila kitu katika fi lawhil mahfudh, katika lawhil mahfudh. Ya tatu, al-imanu ni kuwa na imani na mashiatillah, bimashiatillah likulli hali, ni kuwa na imani kuwa ayatakayo Mwenyezi Mungu yote yanayotokea matukio anayakadiria yote, kama alivyosema wamatashauna illa an yashaa Allah. Arabi, la nne, al-imanu biinfiradillahi, ni kuamini kumpokesha Allah Subhanahu wa Ta'ala kuwa maumbile yote yeye ndiyo muumbaji peke yake, hakuna mwingine isipokuwa yeye, hata kama ni viumbe vingine vyote ama maumbile yengine yote, yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye kaumba. Anasema Mwenyezi Mungu, Allah khaliqun kulla shay. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaanza kwa jina lake na kisha kwa sifa yake, khaliqun kulla shay'in, kaumba kila kitu. Na vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, anatoa challenge, hadha khalqullah fa aruni madha khalaqa alladhina min duni. Haya kayaumba, kaviumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi nionyesheni wale ambao mnawaabudu wasiokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wale wanaabudu mizimu. Kuna wengine hata mtu akienda makaburini anaogopa sana, anakuwa na hofu sana kuliko hata akiingia msikitini. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anatoa challenge, yeye kaumba viumbe vyote, maumbile yote. Sasa hao mnaowaabudu wameumba nini? Baada ya hizo daraja nne, amekadiria Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa vitu aina mbili. Aina ya kwanza ni kukadiria vitu vyote, maumbile yote kama yalivyonakiliwa katika Lauhul Mahfudh. Hakika Mwenyezi Mungu kaandika kila kitu ndani yake, kakadiria kila kitu.
mpaka kitakaposimama kiyama, kama ilivyokuja katika hadithi ambayo imepokewa na Abu Daud na wengine wao, an Ubaidata bin Samt radhiyallahu anhu qal sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, memsikia Mtume Mwenyezi Mungu rehma na amani zimuendee, yakula, anasema awwal ma khalaqa Allahu alqalam, cha kwanza alichokiumba Allah ni kalamu. Qala lahu uktub, shakaiambia kalamu uandika. Qala wa ma aktub, kalamu ikauliza niandike nini? Qala aktub makadiru kulla shay'in hatta taquma as-saa, andika kila kitu, makadirio ya kila kitu mpaka kisimame kiyama. Na hii inahusiana na makadirio ya vyote, maumbile yote. Aina ya pili ambayo inagawanyika tena mara mbili mpaka mara tatu. Ya kwanza ni makadirio ya kiumri, na ni yale ambayo yanampitia mwanadamu katika muda wa umri wake katika haya maisha, kama ilivyokuja hadithi maarufu fi hadithi Ibn Mas'ud, ma yuktabu ala aljanin, ambapo pale wanakuja malaika katika kile kitoto baada ya 43 ama ya 4, wanakiandikia, kinaandikiwa ndani ya tumbo la mama yake ajali yake, riziki yake, matendo yake, kitakuwa kenye furaha ama kitaishia kwenye furaha ama kitaishia kwenye majuto. Aina ya pili ni kule kukadiriwa alhauli, makadirio ya mwaka, na ni yale ambayo yanakadiriwa katika ule usiku wa cheo ambayo yanapita katika mwaka mzima, mzunguko wa mwaka mzima, kama qala Allahu ta'ala, fiha yufraku kullu amrin hakim. Siku zile ule usiku wa cheo, basi kunakadiriwa mapitio matukio yatakayotokea mwaka mzima. Aina ya tatu katika hii aina ya pili ya makadirio ni kukadiriwa kisiku, aliyaumi, na ni yale ambayo anayeyakadiria ambaye yanajitokeza matukio ambaye yanatukia kila siku katika maisha, kutokana na mauti, kutokana na kudhalilishwa, kutokana na kuinuliwa na yengine kama hayo. Ndio Mwenyezi Mungu anasema kullu yaumin huwa fi sha'n. Mwenyezi Mungu yeye ndiye ana habari hiyo, yeye ndiye anayeendesha hili la iza la kuinuliwa na kushushwa. Kuna mfalme mmoja alikuwa jeuri. Huyu mfalme kazi yake baada ya ufalme na kupewa kila aina ya neema, basi akawa anawauliza wale wafuasi wake. Akikuuliza swali ukishindwa ni kujibu, anasema upigwe panga. Basi akikutana na wewe tu anatia raundi, akikuuliza swali ukishindwa, basi wewe na wewe unapigwa panga. Sasa huyu mfalme akaendelea mpaka mwanazuoni mmoja akasikia hizi habari akakasirika, akasema mimi nitakwenda huko kwa mfalme. Na akaenda akasema watu wote waitwe uwanjani. Wakaitwa watu uwanjani. Akaambia mfalme, uliza swali lako. Akaambia unajua masharti, ukishindwa ni kujibu sisi tunakukata kichwa chako. Akasema sawa, niko tayari. Kamuuliza, kuna farasi wangu hapa mweupe ana manyoya, Hebu tuambie hisabu ya manyoya yake. Basi yule mwanazuoni akaambia, hisabu ya manyoya ya farasi yako ni kama nyota walio mbinguni. Akaambia, nitakuuliza swali mboga zaidi, rahisi kabisa. Amuuliza, nataka uniambie katikati ya dunia ni wapi? Basi yule mwanazuoni akaambia, katikati ya dunia wewe ni hapa ninasimama, ukizunguka wewe 36 degrees utarudi wapi? Pale pale. Hata ukitaka kwenda north uzunguke uje south, uzunguke 36 degrees utarudi pale pale, hapa hapa ninasimama ndio katikati ya dunia. Basi mfalme akaambia, basi nitakuuliza ni moja lepesi sana, unaambie saa hii anafanya kazi gani Mwenyezi Mungu? Angalia jeuri, nataka saa hii uniambie Mwenyezi Mungu anafanya kazi gani, anafanya shughuli gani Mwenyezi Mungu saa hizi? Yule mwanazuoni akaambia, sasa hapa itabidi nisikujibu, itabidi nikujibu na vitendo. Ana mfalme akasema sawa, wewe nijibu na vitendo. Basi akaambia, basi mfalme, mimi nataka hilo taji lako, nataka hiyo kofia yako, na mimi nikupe hichi kilemba changu. Basi mfalme akatupana taji, mwanazuoni akavaa taji, mfalme akachukua kilemba akavaa. Kaambia, bana, mimi nataka joho lako hilo la kifalme, na mimi nikupe hili langu la mwanazuoni. Mfalme akasema mpelekea, akapelekewa chake. Kaambia, nataka na mimi huyo upanga wa ufalme huyo waenzi kama ule wa Ruto, mletee huyo huko. Akaletewa naye akampa bakora yake. Kisha akaambia mfalme, basi shuka uje usimame hapa chini. Mfalme akaja akashuka chini, mwanazuoni akaenda akapanda pale juu. Akauliza wale watu, nani mfalme wenu? Watu wakasema ni wewe ndio mfalme wetu, manake yeye ameshachukua vitu vya nini? Vya dola. Basi kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamuinua mtakaye na anamdhalilisha amtakaye. Aambia basi nawe nitakuuliza swali, ukishindwa tukupige upanga. Tukirudi katika maamuzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni juu ya Muislamu awe na imani, awe na imani na kadar, kama ambavyo ndio imani ya Ahlul Sunna wal Jamaa. Yule ambaye atapinga moja katika aina hizo za kadar, basi atakuwa hajaamini na kadar. Ama yule ambaye atapinga kadar, aseme hakuna hayo mambo, basi huyu atakuwa basi amekataa nguzo katika nguzo za imani, na atakuwa yeye ni katika lile kundi ambalo limepotea, ambalo kundi ambalo linaona lakini hali limepotea mpaka limeziba kwenye nyoyo yake, alioni haki. Pamoja na kuwa na imani na kadar, itabidi yule ambaye anakuwa na imani ya kadar awe na imani kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kamjalia mwanadamu ana uwezo, kampa uwezo, kampa khiari, anayo khiari, kampa upambanuzi. Anaweza kupambanua hiki kinanifaa ama kitanidhuru, na anaipambanua, anajua kheri na anaweza kuifanya hiyo heri kwa maamuzi yake, kwa hiari yake, na anaifahamu shari na anao uwezo wa kuepukana na hiyo shari, anao uwezo wa kuachana nayo.
Kuachana nayo, anayo khiari. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndo maanake anamlipa yule ambaye kaeka thawabu kwa yule ambaye anafanya kheri, na anamwadhibu kwa yule ambaye anafanya ya shari. Lakini yote hayo anayafanya ama anayachuma kwa uwezo wake, kwa hiari yake. Ama yule ambaye ni ajuza shaibu, ama yule ambaye kakirihishwa, ama yule ambaye amesahau, huyu habebu, kwa sababu ima kwa uchache wa kudura wa uwezo wa kufanya lile jambo, kadari ya kulifanya, kudra ya kulifanya lile jambo hawezi, ama kwa uchache wa kutokuweza ama kulazimishwa. Kutaka kwa mwanadamu na kuyafanya yale anayafanya hayatoki katika yale ambayo anayataka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ama aliyoyapanga, kama tulivyotangulia kusoma, wama tashauna illa an yasha Allah. Anathibitisha kwa mja anayoyataka yamefungamana na yale ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ameamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala matendo mema ambayo ndiyo sababu ya furaha, ndiyo sababu ya saada. Na vile vile amekataza yale matendo ambayo ni maovu, ambayo ndiyo sababu ya matesi, ndiyo sababu ya utesi, ama ndiyo sababu ya kukupeleka wewe ndani ya moto wa Jahannam. Kama vile vile fahamuni, hafanyiwi mwanadamu, anafanyia yale analetewa, kila analetewa wepesi, ama amali yoyote anayofanya mwanadamu ambayo ni nyepesi, ameumbiwa kwa yale ambayo anayeweza. Alete Mwenyezi Mungu aleti amali ambayo ni ngumu, analeta amali ambayo ni nyepesi. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amefungamanisha malipo juu ya matendo, wala hakufungamanisha na kadari ambayo kaikadiria kwa mja wake. Wala tujzauna illa ma kuntum ta'malun. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamlipa mja kwa yale ambayo ameyatenda. Baadhi ya watu katika zama zetu hizi wanakosea sana katika masaala haya ya qadha amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyoakibia ama kadar, wanafahamu pasina pale ambapo maksudio yake yanapotakikana. Wanapoamrishwa watende matendo mema hapo, ama wanapokatazwa waachane na maasi, wanasema ikiwa Allah Subhanahu wa Ta'ala hakika tukadaria, hakika sisi ni watu wa kupata saada, watu wa kupata jana, ama watu wa furaha, basi tutakuwa watu hao. Na ikiwa katukadiria Allah Subhanahu wa Ta'ala sisi ni watu wa kupata mateso, wa kuteseka, watu wa motoni, ikiwa katuandikia hayo, basi sisi tutakuwa basi ni watu wa motoni. Hawafanyi kwa yale ambayo zile asbabu zitawapelekea wao katika saada, na wala hawaachi zile sababu ambazo zitawapelekea wao katika utesi. Basi hawa ndio wale ambao ni majahili katika hili swala la akida. Hakika Mwenyezi Mungu kajalia kila kitu sababu na kafungamanisha natija yake na sababu. Basi pindi anapotenda kwa hizo sababu, basi atapata natija. Kajalia taa ndiyo sababu ni thawabi, ndiyo sababu ya kupata thawabu, na kajalia maasi ndiyo sababu ya kuadhibiwa, kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fa amma man a'ta wattaqa wa saddaka bil husna fasanuyassiruhu lilyusra wa amma man bakhila wastaghna wa kadhaba bil husna fasanuyassiruhu lilyusra. Ama yule ambaye anasimamisha haki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na akatoa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wattaka, na akaogopa akajieka mbali na ghadhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, yale ambayo hayapendi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya ushirikina na maasi. Wasaddaka bilhusna, Allahumma iti munfiqan. Hapa yule ambaye atakayetoa basi Mwenyezi Mungu amzidishie kutoa kwake. Fasanuyasiruhu lilyusra, na matendo yake tutamfanyia mepesi mpaka anayaridhia Allah Subhanahu wa Ta'ala akiwa katika maisha yake haya ya kidunia mpaka anaingia janna. Ama man bakhila wastaghna, ama yule ambaye anapinga, haki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, anazuia haki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, anazuia watu wasitoe kwa ajili ya njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wastaghna, na akatosheka, akawa ametosheka yeye na mali yake na watoto wake na biashara zake, yeye ana haja ya kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, ana haja na faradhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, faraid. Wakadhaba bilhusna, na kisha akawa yeye ni mwenye kuzuia watu wasitoe kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fasa nuyassiruhu lilusra, basi matendo yake yale tutamfanyia matendo yake yale ambayo anayafanya hayaridhii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mpaka anapelekwa ndani ya Jahannam. Wale ambao wanapinga hili suala, huu mjadala huu wa qadar, hususan wengi katika vijana wa leo. Vijana wa leo mtu akipatwa ni shida, manake yale mafundisho wanayaona huko, we Mungu ulikuwa wapi? Sasa basi tupige mfano, lau ataambiwa yule ambaye anapinga maamuzi ya Allah, kudura ya Allah, awache kula na awache kunywa, kwa sababu hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ikiwa kamwandikia yeye ataishi, basi ataishi bila kunywa na kula, aache kula na kunywa, kwa sababu Mwenyezi Mungu sikamwandikia, basi ataishi bila kunywa na kula. Ama awache kuoa, kulikuwa na masala ya ndoa, aache kuoa. Hakika Mwenyezi Mungu ikiwa kamwandikia kuwa yeye atapata vizazi, basi atavipata, si viko kwenye mgongo wake, basi asioe. Bila shaka Wote watakirihishwa ni hili jambo, itakuwa ni karaha kwao ili suala la wao kuambiwa wasile wasinywe, kwa sababu Mwenyezi Mungu kawaandikia wataishi, ama wasioe, basi maanake wanaandikiwa watapata watoto, basi wasioe. Hili litawakirihisha hata kiakili zao zitakataa. Basi ni vipi wanaacha toa na wanasema ikiwa Mwenyezi Mungu kanikadiria, yani kaniandikia mimi ni watu wa peponi, basi mtaipata hiyo ni ile pepo pasina kufanya toa yale aliyoamrisha. Ni wajibu juu ya kila Muislamu ayaendee, ayapapie, azipapie zile sababu ambazo zitampeleka peponi, zitampeleka kule kwenye saada, na aachane na zile sababu ambazo zitampelekea yeye katika yale ambayo yatamdhuru. Kama vile vile tunavyokula, tunavyokunywa na tunatafuta na dawa ili tuishi na ili tusalimike kutokana na maradhi. Na vile vile kama vile vile tunajiepusha na hatari ili tusalimike, tusiangamie, tusikaribie ule mti wa pawa hatari. Basi vile vile tusalimike, tusiangamie. Basi yale matunda ambayo yanayopatikana kwa kuamini kadari ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, yale matunda ambayo yanapatikana ni utulivu, utulivu wa moyo na kupanukiwa, kukunjukiwa na kule na uchache wa kuwa na mzogo wa mawazo. Ukiwa unaamini amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ama kayakadiria Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala hayo ndiyo matunda yake. Ndiyo akishafahamu mwanadamu mja, ama yale yalikuwa ya msibu hayakuwa ya mkosee, yale yalikuwa ya msibu hayakuwa ya mkosee. Na akishafahamu mwanadamu yale ambayo yalikuwa ayakose ama ya msibu, ama yale ambayo yalikuwa ayakose alikuwa asiyapate, basi anapata utulivu, anapata utulivu wa moyo. Kwa hivyo tukumalizia, tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuzidishie katika imani ya kuwa kuamini kudura ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuamini amri kadhaa, amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Subhanakallahumma bihamdik wa nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilayk.
Jazakallahu khair. Barakallahu fik. Jazakumullahu khair.
قد عظمت فللأمجاد بانيها، ومن يسعى إلى العليا.